Bosi alikuwa ni Mzimbabwe, hajui Kiswahili, lakini nikamface nikaongea naye akanipa hela, akaniambia usijali.
Mm.
Wakachukua hela ofisi wakanipa.
Mm.
Mhasibu akanipa hela, chifu akanipa hela, bosi akanipa hela.
Oh.
Sasa nilikuwa na tape recorder.
Mm.
Akaambia make sure tape recorder usiondoke nayo.
Mm.
Mpe mtu nitakutana naye atanipa.
Mm.
Nikamwachia mdada wetu wa kazi.
Mm.
Aha.
Sasa mdada wetu wa kazi yeye amejua mimi nimeenda Dar. Mimi nimesema naenda kumuona baba wapi? Mwanza.
Sio mchezo.
Sasa kapeleka tape recorder anaulizwa, hivi amefanikisha kweli kupata magari?
Mm.
Sasa mdada wa kazi naye anaongea, amepata, sio tena magari ya Dar yanasumbua. Kaenda wapi? Kaenda Dar.
Mm.
Sasa chifu sio mwongeaji sana, akasema okay fine, amekupa hii hapa, akampa akaondoka. Sasa ni hivyo, sina akili, nimeaga vile baada ya kujiongeza kwamba ninaenda kuonekana kwenye media.
Mm. Mm.
It means kwamba nitaonekana tu. Na mimi nimeaga naenda kumuona mgonjwa.
Mm. Mm.
So nakumbuka nimefika, ilikuwa ni nilituma Ijumaa.
Mm.
Jumamosi nikapanda gari nikafika mida ya saa 9 hivi saa 10.
Mm.
Saa Jumapili ndo tunaitakiwa tufike Mlimani.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nafika pale Mlimani, simuoni Koi, sioni nani, nilifika mapema sana, sikulala.
Sio mchezo.
Tumefika tumekaa pale nje, nikakaa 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 mpaka nikachoka, nikapigia Koi. Koi akasema wewe ni nani? Nikamwambia mimi nilifanya hivi na hivi na hivi. Akasema tuko around, muda si mrefu tunaingia hapo.
Mm.
Mhm.
Kama dakika ngapi hivi nikawaona wanaingia watu, nikasema sio ndo wale, nikamwona Joe Master.
Mm.
Kitambo sijamuona. Nikasema kuna deki.
Hapo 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 ashachana yani.
Hapo ashaachana ndugu yangu, yani hapo Joe Master ukimwona Joe Master. Hii nini? Nikasema okay. Sasa tuliambiwa itafanyikia Red Tag kwenye duka yale ya Red Tag yale.
Mm.
Mm.
Sasa mimi nikaingia mule kuangalia wamo. Sasa kutoka ni issue, unatokaje hujanunua kitu? Nikaona jau.
Mm.
Si nikaanza kujifanya nanunua vitu.
Ila Asma.
Kabisa, namwambia yule mkaka, nilimshikisha nguo kama zote, shika hii. Nikisoma bei kabisa imeandikwa 200,000, 100,000, sema naambia shika. Nampigia kabisa hadi simu rafiki yangu, hivi mtoto wako ana umri gani? Naambia hii sitamtosha. Yaani hapo naona mtihani, natokaje humu sijagusa chochote, bwana niguse guse hapa.
Mm.
Eh.
Nijifanye aisee langu imezimia kwenye kadi.
Mm.
Mhm.
Yule mkaka akachukua kabisa nguo akawa anakunja nika kwenye vile vimfuko
Mm.
Sio mchezo.
kama vitano hivi. Sasa nikamwambia ngoja mimi nikaangalie nguo pale, wewe simama hapa. Sasa nikajiuliza huyu kaka namkimbiaje?
Hapo hapo ulishaifika Dar au hujaifika Dar?
Hapo nishafika Dar.
Ah, yani kabla ya hii situation nzima ambayo
Hapo ni Dar nishafika zamani sana kwa sababu huko ni kama kwetu kwa sababu tuna nyumba pia.
zamani, okay. Ah, okay, hapo sawa.
Ah.
Nyumbani ni Ukonga.
Okay.
Ah, okay, hapo sawa.
Yes.
Hapo sawa.
So yani kanasema nafanyaje hapa?
Mm.
Kidogo nikaona wasichana kama watatu hivi, nikajua kwa sababu walikuwa ni wazuri kichizi, nikasema hawa ni hawa hawawezi kuwa wachekeshaji, hawa wananunua.
Mm. Mm.
Itawezi kuwa wachekeshaji.
Kumbe na wenyewe ni wachekeshaji.
Ah, okay.
Tumekaa pale kidogo, tukamwona Koi ameingia ndani, tukaambiwa mashindano yanafanyikia hapa.
Mm.
Kwa mimi nikamwambia brother, sikia hizo nguo ziweke pembeni, si unaona tumeshaitwa huku hivi. Yeye ndio ikawa ponia ponia yangu.
Mhm.
Ndio tukafanya pale mashindano. Wasichana tukawa tuko wengi kasa, Mungu wangu wako leo anakuja kuchekesha.
Mm.
Unajua unajiona kama ni wewe tu, kumbe kuna watu wengine pia wanatamani kufanya.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa wasichana kama 19 hivi 20.
Mm.
Tukaandikwa majina pale. Wakaambiwa watu wa Mlimani City, wakatangaziwa kwamba kama unapenda na wewe kuangalia wanachokifanya unaruhusiwa.
Mm. Safi.
Sasa ni mara yangu ya kwanza ile, unajua aibu watu wengi. Inawezekana kweli, lakini kwa sababu unapenda na unatamani kufanya.
Mm.
Kwanza nakumbuka nimerudi nyumbani wanashangaa, wewe umetoka wapi? Si uko field vipi?
Mm.
Nikamwambia kuna issue naisikilizia. Yaani mimi kwa gani mtu wa hivyo nyumbani, yani sieleweki.
Mm.
Kuna kitu nakisikilizia kikiferi na buma na nyamaza.
Ah, okay. Mm.
Mashindano yamefika, tukaitwa wasichana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa mimi najua kuchekesha ni kuchamba.
Mm.
I swear to God nilikuwa naongea maneno 100 ndani ya dakika 2.
Sio mchezo.
Yashaisha kiasi kwamba kinakuwa wajui nimeongea nini kabla kujatokea ule mvurugano wa kwenda sijui watu baki nini vile.
Mm. Mm.
Kwa nijikuta naongea sana. Tukaongea, tukaambiwa mmepita.
Hapo hapo unaweza ukaifupisha kidogo, maana kuna maswali kama 100 hivi.
Na naifupisha kwa kweli. Hapa penye nimefupisha sana. Kuna vitu katikati hapo unaweza ukacheka. Basi raundi ya pili tukaambiwa mtarudi.
Ai, Asma.
Sasa nikasema naongea nini ili wacheke.
Mm. Amba, okay.
Yeah.
Ah, okay, raundi ya pili ilikuwa siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo siku muda huo kama dakika 5 tunaambiwa tukunywa maji afu narudi.
Ah, okay, safi. Mm.
Mm.
Kwa mimi nikaangalia pale Mlimani City niongelee nini? Nikaangalia wanaoingia Mlimani City.
Mm.
Kuna watu aina mbili. Kuna anayeingia mara ya kwanza, Kuna wale wenyeji, unajua wenyeji wamevaa tu vindala simple nini kakaushi, ila kuna wale wamekuja mara ya kwanza mtoto kachomekewa nini suti kama anaenda kupata kipaimara.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikasema ngoja niongee tu hichi kitu kwa sababu niko kwenye haya mazingira.
Mm.
So nakumbuka nikaipanga vizuri.
Wow.
Kwa hiyo ndio wote nikakuta wameniandikia alama zinafanana.
Mm.
Wakaniambia wewe kilichokupitisha haujaongelea kitu tofauti, umeongelea hapa ndani na kitu ambacho ni kweli.
Mm. Hapa ndani ya context ile. Mm.
Kuna kumbuka kama tumepita wadada kama wanne, lakini sasa katika wale wadada wanne anatakiwa perform huyo mmoja siku ya Cheka Tu, ambayo ndio Queen Edition ilikuwa, ambayo ilikuwa ni kubwa sana.
Moja. Ah, okay. Mm.
Sasa before tulikuwa tujui kama anatakiwa perform mmoja.
Mm.
Tujua tu tutakaochaguliwa hapa ndio tutakao perform.
Mm.
Siku ikaenda ikaenda ikaenda, tukapangwa.
Mm.
Wakasema ata perform huyu hapa.
Mm.
Mimi platform ya kwanza kabisa kuchekesha ni Cheka Tu.
Mm.
Na ndo ile siku mara ya kwanza.
Ah, okay. Ah, safi sana, safi sana.
Hongera sana.
Thank you.
Sasa Asma, unatumia vipi mitandao ya kijamii kutokana na ambacho unakifanya?
Mitandao ya kijamii ina category nyingi sana.
Mm.
Leo Zauja ni mwandishi wa habari, labda ni category kwenye jamii.
Mm. Mm.
Nataka nikiingia kwenye peji yake nione yale anayoyafanya.
Mm. Ah, okay.
So mimi peji mitandao ya kijamii naweza nikasema naitumia kwa aina mbili.
Mm. Mm.
Kuwasilisha kile ambacho nakifanya, ambacho watu wamenijulia kile.
Mm.
Lakini pia ni mtu ambaye naona wasichana wengi pia wanapenda sana kufanya stand up comedy, lakini mtu anaona kama hawezi.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi mitandao pia naitumia kushawishi mtu kwamba ni rahisi sana, ukiamua kufanya unaweza ukafanya.
Ah, aweze. Mm. Mm. Ah, okay. Natamani kujua sana experience yako ya kwanza kwa sababu kama ulivyosema kwamba una inspire vijana wengi na unatamani kwa wanawake wengi, wasichana waweze kufanya kitu ambacho unakifanya, lakini unakuta yani mtiririko mzima au hofu kubwa ndo ambayo inawazuia. Unafikiri experience yako ya kwanza nini ambacho kilikusaidia?
Nikasema bana, stand up comedy kwa watoto wa kike ni kitu kimoja kigumu sana sana.
Mm. Yeah, okay.
Mtoto wa kike akishashindwa for the first time ni ngumu kumrudisha kwenye mstari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni moyo wako tu mgumu.
Okay.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza napanda, yani nilikuwa natetemeka kiasi kwamba kweli akasema atakayempandisha huyu hakikishe ashuki.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yani kaane kama dakika 2 hivi afu ndo ushuke.
Mm.
Kwa sababu unapanda ndo the first time watu unajua macho ya watu yakisha kuangalia hivi wameconcentrate, watu wamenyamaza.
Mm.
Ogopa watu wamenyamaza wanakusikiliza.
Mm.
Na hawakusikilizi ili waitikie tu wanakusikiliza ili wacheke. Si unanielewa?
Ah, okay. Mm.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka napanda mimi Cheka Tu mara ya kwanza kabisa watu kama vile walikuwa wameignore. Yaani tunataka tusikilize.
Mm.
Yaani unajua ukishaitoa kitu kipya unatakiwa kwanza ukisikiliza afu ndo ukipitishe.
Mm. Mm.
Walivyocheka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi nikakimbia.
Yaani ukakimbia stage.
Nikakimbia kabisa. Asante, asante, niliongea kati nashuka.
Uliogopa?
Ah, sio mchezo.
Watu wakasema arudi, nani arudi? Mimi. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Mm.
Kitu kingine tu ni kujipa tu moyo. Yaani kama unapenda utuacha kufanya.
Mm.
Siwezi kumpa mtu moyo kwa kweli, kwa sababu stand up comedy kwa mtoto wa kike ni ngumu sana.
Mm. Mm.
So mtu anaweza akafanya mara ya kwanza asichekeshe ndio ikawa forever, akaacha kabisa.
Ah, okay. Mr. Romantic, wewe historia yako ni ipi?
Yes.
Kwa sababu tumemsikia dada ametueleza vizuri. Unafikiri labda ulianzia wapi hasa yani mpaka ukapenda kufanya kitu ambacho unakipenda?
Mi mashairi nimeanzia shule.
Ah, okay.
Mi niko kidato cha pili ndo nimeanza kutunga, nimeanza kupenda.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasoma Malenga Wapya, sijui Cheka Cheka.
Mm.
Wow.
Mm.
Mimi kidato cha nne kitabu cha Malenga Wapya kile ambacho watu wanasoma sasa hizi kilikuwa kichwani chote.
Mm. Mm. Ah, okay.
Wow.
Kuanzia shairi la kwanza mpaka la 30 sijui na tatu.
Mm.
Safi.
Mtu anaweza sina kitabu akaja akauliza hivi shairi labda la mahaba sijui au shairi fulani pale anasema mstari gani, na mimi nikamsomea beti na
Mm. Mm.
Wow, safi.
ikawa fresh.
Ah, okay.
Kwao ndo nilikuwa gani mzuri kiasi hicho, nimeanzia huko.
Ulikuwa una dem?
Hapa amekaza jicho.
Eh, kamkazia.
Kagusa penyewe.
Ah, okay.
Nilikuwa naye shule, mzaliwa
Eh.
Okay, Mr.
umbea tu.
Romantic, unakumbuka shairi lako la kwanza kuliandika ama kulighani?
Eh.
Yes, shairi langu la kwanza kabisa kuliandika lilikuwa linaitwa Ewe Moyo, na shairi la pili kutunga lilikuwa linaitwa Niroge.
Mm. Mm. Mm.
Ha?
Ah, okay.
Kumbe Liroge lina muda gani sasa hivi?
Miaka 6 ndio shairi langu la pili.
Walai.
Ah, okay.
Kwa hiyo
Hapo unamaanisha wakati uko form 4.
Unamaanisha shule?
Ah, okay.
Yes.
Kwa shule nimeanza kuandika ya graduation.
Good. Ah, okay.
Oh, okay.
Graduation form 5 na form 6, okay. Form 5 form 6 shairi langu la kwanza kuandika ilikuwa inaitwa Mtukufu Dhambini.
Ah, okay.
Ah.
Nilikuwa sijali claim lakini like lipo kwenye mafaili. Ilo Mtukufu Dhambini ilikuwa basically ni kumtoa mtukufu na kumpa dhambi. So
Oh, okay.
Ah, okay.
natumia kamusi na nini.
Asma yeye ametueleza experience yake ya kwanza, siku ambayo una perform. Experience yako ya kwanza kabisa ni ulisahau mashairi?
Nilisahau mashairi. Niliperform kwenye platform inaitwa 255 Poetry ya
Ah, okay.
I did also.
Dazura. Yeah.
I did also. I did one.
Ah, okay.
Sasa hiyo siku na rafiki yangu anaitwa Saleh Ostadhi. Saleh Ostadhi mimi nimesoma naye advance, ni mshairi. Akaniambia, bwana kuna show ya mashairi nitakulipia uje. 5,000, 5,000 ya miaka 6 hiyo 5,000 hiyo.
Hapo kilicho unaniroge kichwani.
Ipo. Sasa hapo ndo nimeambiwa nijiandae. Kwa hiyo mimi nikaandika mashairi mawili.
Wow.
Nifika kwenye show nishafanya mazoezi kabisa like kucram. Nimeanza shairi la kwanza Ewe Moyo lina beti 5, nikakumbuka 3. Nilianza tu niroge, kipindi kilikuwa na beti 6. Sijatoboa beti ya pili nikawa nimesahau. Wakaniambia soma, soma. Nikachukua simu nikaanza kusoma shairi moja au moja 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 moja. Kwa ndo hivyo.
Ah, okay. Sawa, labda turudi kwa wote wawili.
Dada, yes, kwa dada Asma.
Yes.
Tuambie tukio lipi lilikupa mrejesho chanya katika hizi comedy? Juu kuna mmoja anasema ile ilifanya mwanangu ile nilipata pesa ama nilipata connection, nilipata.
Na
Ni tukio gani ambao kwenye hizi kazi zako za standing up comedy ilikupa positive, yani mwamko ulikuwa very positive, yani hutakaa usahau, na hata ukienda sehemu you are free to talk about it yani.
Na hii tuifanye kwa wote kwa sababu wote si tunafanya kazi pamoja lakini.
Yes. Yeah, wana work pamoja.
Ah, okay, sawa.
Naweza nikasema moment ambazo kwangu ni nzuri kwenye career yangu ziko mbili.
Ah, okay.
Ya kwanza kabisa nakumbuka ambao niliona kwamba oya, hichi kitu kumbe kinalipa. Nilifanya punchline. Nakumbuka punchline nilifanya
Huyu ni swali lake naomba niseme. Hiyo siku bana, hiyo siku nakumbuka hadi mimi. Hiyo siku Asma.
Ah, okay, kabla hujajibu, wewe na Asma ni mna muda gani ambao mmefanya haya?
Tunafahamiana miaka 4 kama sio 5.
Ah, okay.
Wow, so anajuana very well.
Ah, okay. Sawa.
4 mimi nafika.
Ehe, tupe sasa.
Ah, okay. Tuendelee.
Sasa hiyo siku bwana Asma kama jana hana simu. Hana simu ile siku. Simu yake siku imeharibika. Nikamwambia oh, kuna show ya Punchline wanafanya open mic and everything. Akaja kwenye hiyo show. Oya, alikiwasha. Punchline kulikuwa kuna utaratibu wa unapewa shilingi 10,000, yani mshindi anapewa shilingi 10,000. Alafu host anahamasisha watu waliokuja like audience kukuchangia kwa sababu si ndo msanii mchanga nisije kuona sana ngumu. Aliondoka pale na 250,000.
Wow.
300,000.
Wow.
300,000 ilifika, akaenda kununua smart kesho yake.
Yeah.
Hiyo siku nakumbuka.
Wow. Sawa sana.
Ah, okay. Mrudishie
Na kwako Romantic, tukio gani lilikupa mtazamo chanya?
Asma hajaeleza.
Aendelee kwanza.
Asma hajaeleza.
Aha.
Yani hiyo ni shangwe ya Mr.
Ah.
Romantic kuona mshikaji wake kafanya kitu kizuri ya.
Ah, ona nakumbuka.
Yani yeah, ile siku kiukweli nilikuwa na shida sana.
Safi, okay.
Nakumbuka pia mtu wa kwanza aliyeni connect na Punchline alikuwa ni huyu huyu.
Ah, okay, Mr. Romantic.
Aliniambia no, huku kuna platform ya Punchline, kwa hiyo usikae nyumbani, Ijumaa ikifika jioni wewe unakuja. So nikaenda mara ya kwanza, ni mara ya pili nakumbuka ndo nilifanya nikapewa hela nyingi sana, nikapewa sijui nilipewa dola nakumbuka.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikasema ha, kumbe inawezekana. So ni moment ambayo sintokaa nikaisahau, kwa sababu hata simu yangu pia nienda kuinunua Jumamosi, maana nilishinda Ijumaa, Jumamosi nikamwambia huyu na Saidi, nikamwambia twendeni Kariakoo, huyu kuna simu akawa ameenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda na Saidi mpaka Kariakoo, wakanichagulia simu, nikasema okay, sasa hii ni simu yangu, nimenunua kwa hela yangu.
Bana.
Nikarudi cheka tu, nikafungua mbele akina Koi, jamani simu yangu nimeipata jana. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni moment nzuri sana. Pia moment ambayo sintokaa nikaisahau. Unajua kuna moment nzuri na moment mbaya. Mbaya nayo moja ever.
Ah, okay.
Ya pili ni ile set yangu ilikuwa inahusu wanyama. Ile msikimbie shemeji yenu hiyo.
Yeah, hiyo naijua hiyo.
Yes.
Yes.
Ile pia was the best my moment ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ambayo yani ndio iliyomfanya Asma sasa watu wakamjua.
Ah, okay.
Yes.
Na positive comment ambazo ulizipata, ulipata kwa mtu gani ambaye ukasema yes, hapa kweli nimegusa yani?
Nimefanya. Nakumbuka Diamond Yes.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa sababu mara kwanza nilifanya comedy ambayo haikuwa nzuri sana. Nilikuwa naongelea about wachungaji.
Ah, okay.
So Diamond akasema ile itoeni kwenye account, watu wata catch feeling. Kweli watu wali catch feeling.
Utareact.
Ah, okay.
So ile ikanifanya nije na moment na idea hiyo ya wanyama. Kwa hiyo ikawa ni nzuri sana kiasi kwamba akasema dogo ana kitu.
Ah, okay.
Yes, so
Na utafika mbali.
Okay, hili ni swali la kwa wote.
Ah, okay. Ah, okay.
Kazi zenu tukianza na kwa Asma, idea waga unatoa wapi? Au waga mnaandaliwa kwamba jamani kesho labda kipindi hiki tutaongelea mapenzi, labda season hii tutaongelea sijui miti, I don't know.
Idea za comedy, yani sio kwamba tu unaambiwa kesho wewe Zauja utaongelea kitu fulani au kesho Mr utaongea kitu fulani. Ni unaambiwa tu kesho kuna show, andaa set yako.
Ah, okay.
Then tunafanya lieso. Zauja hetu tuambiwe nataka kuchekesha kuhusu nini? Mimi nataka nichekeshe kuhusu wanawake wanaofanya hivi. Unajua kuna wanawake wachoyo, unajua kuna wanawake wanaongea sana. Unaambiwa hapana, toa hiyo.
Ah, okay.
Hauambiwi hiyo sio nzuri, ila unaambiwa tu futa kitu fulani, ila ongezea kitu fulani. Na idea, unajua comedy ni maisha yetu, ila
Ah, okay.
No.
sisi tunageuza kuwa ucheshi.
Yeah.
Idea wanyama, wanyama ni wanyama tu kawaida, ila mimi niligeuza tu kama wanyama pia wangekuwa kama tunavyoishi sisi. Sijui unaelewa. Kwa comedy ni maisha yetu, kwa sisi tunageuza tu kuwa kama vile kiburudisho.
Ah, okay.
Okay.
Mitandao ya kijamii, unakuta unaingia Twitter, unakuta watu wana discuss kitu fulani. Unasema hichi kitu nikikidiscuss hivi kitakuwa funny. Kwa idea zetu tunazipata hivyo kwenye masherehe, maharusi, watu wanavyoishi, wajomba, sijui nini.
Ah, okay. Ah, sawa, hapo hapo kwenye swala la idea.
Okay.
Ulishawahi labda kutumia labda kitu ambacho kimekuumiza, yaani kama sehemu ya kukitoa. Let's say labda
Ushawahi kuachika ukamchamba ex?
yeah, kaweka swali vizuri.
Sijawahi kufanya kitu ambacho kimeniumiza.
Ah, okay.
Sijawahi.
Ah, okay. Labda hiyo tumrudishie Mr. Romantic kwa sababu
Yes, kwenye mashairi yake huko lazima atakuwa anachamba
Yes, yes.
we idea unapata wapi?
Idea unatoa wapi?
100% nithibitishe kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao huwa wanaandika yanayonihusu.
Wow.
Ah, okay.
Ushawahi kulogwa?
Ila sina uhakika nalo.
Ah, okay.
Lakini kikubwa kwenye ushairi inabidi uwepo, ukae kwenye wanahitaji, ukae kwenye hivyo viatu kwa wakati huo, si ndivyo?
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi huwa naandika mambo mengi ambayo kweli muda mwingine yanatokea.
Ah, okay.
Unaweza ukaandika ukaa kwenye umaskini mwingi sana ukaandika sina hela. Kwa hiyo kile unachoandika unaweza ukatumia kama mojawapo ya therapy wanaita, sijui vitu kama hivyo.
Ah, okay. Tukija kwenye swala la ushairi, si ndio? Unafikiri changamoto kubwa ni ipi ambayo unakumbana nayo katika kuandaa content, lakini katika jamii husika ambayo unaipelekea hizo content? Au labda moment ipi ambayo ni ngumu ambayo
Kwenye ushairi nafikiri moments ngumu zipo, lakini process.
Ah, okay.
Yaani kwanza, hatua ya kwanza ni uandishi.
Ah, okay.
Ukiwa uandishi, kwenye changamoto ya uandishi kuna kitu kinaitwa writer's block.
Ah, okay.
Unakosa uwezo wa kuandika. Kuna wakati kabisa unakosa uwezo wa kuandika, pengine inspiration ya uandishi inakuwa haipo, au basi tu unakuwa kweli umekutana na iko kitu kimezuia ubongo uwezo wa uandishi.
Ah, sawa, shikilia hapo hapo labda tupate break
Hilo moja.
Okay, na naomba tu kuna something to add?
kidogo.
Okay, Mr. Romantic.
Kwenye kipengele nilikuwa nazungumzia tu changamoto hiyo, labda na changamoto ya watu kupokea, kuelewa kuhusu shairi, ndo kwa sababu watu wakielewa ndo pesa wanapata, ndo biashara inakuwa nzuri.
Ah, okay. Ah, okay.
Na kwa Asma, my darling, katika kazi yako unayofanya unapitia changamoto gani?
Ah, okay.
Katika kazi yangu naifanya, sometime nakutana na yes, so naweza nikalijibu hivi. Sometime nakutana na comment ambayo mtu anashangaa kile ambacho mimi nakifanya. Sometimes unaweza ukawa umeposti clip, mtu sometime ha comment kile ambacho unakiongea, anacheka anasema kwani dada amekuwa mchekeshaji? Simeelewa. Uliwaza nini?
I see.
Yaani mtu anaona kwamba ukiwa comedian labda sijui uweje, yani uwe mwehu mwehu, uwe nini.
Nadhani.
Kwa hiyo unakuta mtu anashangaa kile ambacho unakifanya. Au unaweza kuwa umepanda mtu asicheke kila kana kudefine tu ulivyo. Ni watu ambao comedian wa kike usipendeze sana, ukipendeza sana huwezi ukachekesha. Kwa sababu mtu anakuhamamisha mawazo yake mengine kabisa, anawaza tu huyu demu huyu.
Huyu dada huyu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine yani haangalii kile ambacho umekisema pale, anaenda kucomment kitu tofauti.
Yeah.
Huyu dada, yani hivyo. Nadhani sijui ushanielewa.
Yeah, nimeelewa.
Yes. Sisi platform imetupa jina.
Okay.
Then lile jina ndo inatufanyia sisi tunapata faida ya kupata hata endorsement, tunapata events zozote ambazo unaweza kufika pale, like mtu anataka muone fulani. So naweza nikasema hiyo ni faida ambayo tunaipata pale. Na tunaipata mpaka sasa hivi, ambacho ni tofauti na mwanzo.
Okay.
Mwanzo unaonekana tu ni wewe kama wewe. Lakini the way unavyoendelea kufanya unajikuta mtu anasema nataka fulani anifanyie biashara yangu. Nataka fulani awe ambassador kwenye kampuni yetu. So naweza nikasema faida ni kama hizo na zingine nyingi.
Na MrRomantic, kwa upande wako, faida zipi ambazo umekuwa ukizipata na hizi kazi zako?
Mimi nafikiri ndo living proof ya mtu ambaye anaishi kwa sababu ya ushairi. Yaani mimi kula yangu, vaa yangu, everything ni poetry.
Okay.
Na natungia watu mashairi, wanalipia kuandikiwa shairi, mtu ana mpenzi wake na nini, wana book order, wanalipia na perform kwenye events kama hivyo. Naandika mashairi kulingana na event, na labda mtu anaweza kawa na kampuni yake akawa anatengeneza hivyo jingle sijui ni nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza kuandika. Nimefanya movie ambazo within movies nimefanya ushairi ndani yake.
Wow, yeah.
Kuna movie inaitwa Oh Shit, nyingine inaitwa Green Tanzanite. Nimefanya Uncle na nimefanya movie ya ushairi pekee Tanzania inaitwa Pesa.
Wow.
Kwa maana kuanzia mwanzo kama unavyoona baadhi ya movie za Marekani watu wanafanya music, si ndio?
Yeah.
Sasa humo ndani inakuwa ni ushairi, ushairi mwanzo mpaka mwisho. So mimi naona faida ni nyingi. Kitu kingine kuhusu sanaa kwa watu wote ambao wanasikiza saizi, kabla sanaa haijakupa pesa itakusimamisha mbele ya wakuu wengi sana. Itakufikisha sehemu ambazo kama usingekuwa na kipaji usingeweza kufika.
Okay.
Itakutambulisha kwa watu ambao kwa wewe au kwa watu wa kawaida wasingeweza kuzungumza nao, kufahamiana nao. Watu wengi watajua talanta yako, watakuheshimu kwa kile ulichokuwa nacho, watakuamini pia, kwa sababu hizo deals za endorsement na kadhalika watu wasingeweza kukupa kama wasingeamini au wasingeona kipaji chako. Kwa mtu yote ambaye anafanya stand up, kwa mtu yote anafanya ushairi, basi asikate tamaa, asihisi kwamba hana iko kipaji hakiwezi kusaidia, haijalishi jinsia yake, anaweza akafanya.
Oh. Oh.